Chambu chambu za mjini ziko hot. Chambu chambu za mjini ziko hot.
Ni siku nyingine tena adhimu adimu, tunakutana hapa mdau wetu, shabiki, staff wetu wa kudumu ndani ya gurudumu yetu hili la chambu chambu za mjini. Tunakusisitiza sana, endelea kusubscribe, kubonyeza alama kengele notification kwa wa kwanza kupata updates mbalimbali. Lakini kwa uzuri kabisa, kama wewe ni mpenzi msikilizaji wa kipindi cha radio, basi endelea kusikiliza 92.5 Mjini FM ukiwa Dar es Salaam, Zanzibar, Tanga, Pwani pamoja na Pemba. Lakini kama uko mbali na frequency zetu, tusikilize kupitia www.mjinifm.co.tz, lakini kupitia application ya TuneIn, Radio Box pamoja na Radio Garden. Na hii leo ni chambu chambu adhimu adimu kabisa. Pembeni niko pale na Somo Rashida Wajara.
1 mpaka 5 ndio cheo changu.
Somo wenye wali wengi.
Somo wa mjini, mtoto wa mjini, kutoka Mjini FM 92.5 ndio namba yako ya bahati, kamatia hiyo.
Ndio. Tumbo hujauza.
Mgongo sijapangisha.
Na leo tuko na YJ Kiboko, tajiri kabisa.
Ndio, ndio, ndio. Yes.
Somo bwana, ulisema kwamba mtu mwenye wake ule ulinitonya pembeni kwamba mtu mwenye wake.
Mtu mwenye wake zake.
Wewe ulijuaje Somo?
Naelewa.
Habari zake zipo.
Habari zake nazo.
Hamna ungekopo jumba wako haina mgombea na ungekopo watatu ungeweza.
Huyu kaka yangu bwana, sasa ingekuwa ngumu.
Inategemea sasa binamu nyama ya hamu.
Wewe tena unataka kuniingiza chaka muda huu jioni hii.
Hiyo tunamjua mwembamba mwembamba mweusi fulani, wewe twiga.
Huyu wa mwari wangu bwana.
Wa mwari wa kwani tunasema kwa mwari kukuliwa na somo kwa kuliwa.
Hapana bwana. Hao watakuwa masomo ambao Wasungu.
Wasungu.
Lakini somo anayejielewa sasa hawezi kufanya hizo habari. Hizo habari chafu bwana. Mimi hapana taka.
Kita pana penta.
Kiti hapana penta kabisa.
Karibu sana. Leo ni Chambu Chambu na YJ Kiboko, lakini nyuma kamera yuko Jackson Mrema pale kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kabisa. Karibu sana YJ Kiboko.
Asante sana, asante sana.
Leo uko kwa Waswahili. Unajua Umependa?
Nimependa. Nimependa.
Kama Kiswahili pia unapenda sana.
Maana tulikuwa tunaogopa.
Maana yeye kishazoea kule kwa ndugu zetu yo nyingi unaoa.
Tukasema mwenzangu hapa leo. Shemeji atatusamehe tu. Maana tuna kwake mengi ujue nayo.
Uzuri wake Somo tunayo mengi.
Wewe ni mpepee kwanza shemeji.
Hiki unajua maana hiki kipepeo unajua maana yake? Hiki kama shoti imekuingia ile kuna joto fulani, kwa hiyo somo kazi yake ni kukupoza.
Na kwa kupoza kidogo.
Kwa hiyo shoti kikuingia, swali limekuingia hapa, unapozwa kidogo na Kinaitwa chambu chambu za mjini.
Kwanza unaona kinavyoitwa kwanza.
Unachambuliwa huku unapewa mambo ya kimjini mjini.
Habari ndio hiyo.
Tukianzia kabisa YJ Kiboko. Hii ndio swali ambalo linatuumiza kichwa watu wengi sana. Na swala ambalo linatuumiza kichwa Waswahili wengi sana. Aidha umejibu kwengine, ila kwa sisi wadau wetu wa chambu chambu.
Chambu chambu. Swadakta.
Yes, tunatamani kufahamu kwamba wewe na msanii Chanuo Mchakali, tuanzie kwanza kwa mengine tutakuja nayo baadaye. Ni kweli mtu na mke wake au ni au dosation kwa ajili ya kuweza kupeleka vitu vyetu vizidi kwenda mjini?
Au zeshen?
Tuweke kwanza swala kwenye hilo swala.
Ni mtu na mke wake.
Short and clear.
Mtu Mlikutana wapi na Chanuo?
Mtu na mke wake.
Labda ka story fulani kafupi hivi kama kutupatia na sisi wengine ambao timu mto kondoo yenye mafua.
Na lazima ukiwe kifupi maana unaambiwa fupi tamu ndefu inakera.
Inakera.
Hiyo sasa.
Tuambie tu kwamba hii issue mmekutana wapi na Chanuo mpaka mwisho wa siku mkawa mtu na halali kabisa, mke na mume.
Tulikutana katika session ya kushuti. Mimi nakuwa na movie zangu na shuti.
Yeah.
Kwa hiyo kila msanii namuita, nafanya naye kazi, nikimaliza namwacha. Tulikutana hapo.
Na okay. Lakini somo wakati kipindi fulani hivi si itakuwa vizuri kuizungumza au itakuwa vibaya.
Ndio.
Uzaki alisema kwamba tunavyokuja Yes.
Ndio anavyotupokea.
Before ilikuwa bado, kwa sababu alikuja ndugu yetu Chanuo.
Ndio.
Alisema kwamba ilikuwa ni kama movie, yes. Hata umeona movie fulani mliact baadhi ya scenes kama hapo kitandani, lakini anasema wakati unavyoshoot kipindi kwa mke wako pia anakuwa yuko pembeni. Sasa pale ikopo bado mahusiano hamjaanza au mshaanza mahusiano na Chanuo?
Ama sasa tulianza muda mrefu sana.
Kwa tufunga kamba Chanuo. Kutaka kuka update kwanza,
Mahusiano tulianza muda mrefu sana sana sana.
Ndio. Okay.
Kwa hata mke wako alikuwa anajua kumbe. Yaani alikuwa bado hajajua, lakini mlikuwa mna idea.
Mke wangu tulimchezea kama picha.
Nyinyi mlimchezea kama picha.
Picha la Kihindi. Yaani ilikuwa hivi. Tulisema kwamba tunafanya ndoa kwa ajili ya movie. Lakini sasa ndoa ikafanyika kweli kweli hapo.
Chukua hiyo Jackson, kwamba ilikuwepo kama movie.
Kudadadeki.
Kama movie.
Kumbe ndio mnafunga ndoa kweli.
Tulikuwa tunafunga ndoa kweli.
Sasa hapo somo kwa watu wa dini, watu wenye dini zao wanasema kama mke hajaridhia ndoa haijapitishwa. Sasa hii imekuwaje kwaje mpaka karidhia? Kwa sababu pale mtu anajua bani movie na yeye ni mtu wa sanaa. Ilikuwa alikuja
Kuna vishawishi vya kumshawishi mwanamke ili aweze kuelewa.
Ulimshawishi?
Naweza nimemshawishi vizuri, nimeongea naye vizuri, nikampa na zawadi yake. Kwa hiyo kaelewa, tushamalizana.
Kwa hiyo mmeshamalizana.
Wanakaa wanaongea, wanapiga story kama vile hamna kitu kilichotokea.
Na hauna hata kati yao, hauna tu unampendelea, wote unawapa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huku ukitoa 50 na huku unatoa 50 hivyo hivyo.
50.
Zawadi gani niambia tuweze kufahamu labda weza kumpatia zawadi?
Hizi zawadi tu binafsi za kufurahisha.
Ama itakuwa seti ya dhahabu hiyo.
Nimempa seti ya dhahabu, nimempa na
Tena.
Dola mane?
dola 20,000.
Dola?
20,000.
Somo pardon?
Dola 20,000.
Dola 20,000.
Karibuni milioni 56, sio 50 na ngapi hiyo. Mashallah. Kwa hiyo umemfunga Karomo, hawezi kuongea
Sasa ataongea kweli hapo?
Hawezi hata somo ungekopoa ungeongea.
mwenzangu. Hata mimi siongee kabisa, akawe na watatu.
Jua yenyewe sola paa linakuakia hii kama vile ufuko wa koko unafanyaje?
Sababu akiwa na watatu pia zawadi zinaongezeka.
Hata wewe uongo ungeufyata. Turudi sasa kwenye ile zawadi ambayo tuweka watu wengi sana midomo. Maana yeye Chanuo sio mganga wake amkopi, sana mlipa keshi.
Hapo ndo hatujajua.
Somo watu tuweze mara amekuiva na mizungu yake abaya na visiwani anajua kuchezesha vizuri.
Mwari ameiva. Pambe tu. Anajua bahari zote shaogelea.
Ehe. Kwanza vipi anakupikia kisamvu? Maana kule mwanzo kule mwanzo sema kama
Alikuwa anasema kisamvu kule akipigwi kisamvu.
akipikwi. Wewe kisamvu anakupikia?
Kwa bahati mbaya sipendi.
Wewe upendi kisamvu.
Ndio maana kanusurika.
Kwa hiyo hata kisamvu cha kopo kumbe ukipendi. Kuna visamvu vya kopo vingine hujawahi kula. Achana vya kutwanga, kuna vingine vya kopo. Mbona unacheka Tadi?
Najua vya kutwanga, kumbe kuna vya kopo.
Vipo visamvu vya kopo. Vinakuwa vishatengenezwa vile kwenye makopo kabisa vimepekiwa vile.
Okay.
Hujawahi naye kuvila vile?
Okay. Wewe upendagi visamvu?
Nilikula zamani sana yani, lakini sasa hivi siwezi.
Amekula zamani, sasa hivi havitaki, kashavikinai.
Okay. Maana somo pia kwenye swala hapo hapo la ndugu yetu tutastiki sana huko kwa sababu ndio mambo yanaozungumza sana.
Ndio.
Vipi kuhusu ile gari uliyompa aina ya Mercedes Benz? Maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni. Unajua riski zina wakati wake na kila mja na riski wake.
Kweli?
Watu wakazungumza, mara watu wakaanza kusema gari hiyo mbovu, iweje hivi na hivi, hajakuwa hapa gari sio kweli, hiyo gari hajapewa ni ya kwake mwenyewe, wengine mara hiyo kufanya kiki. Hebu tuweke sawa. Ile gari umtunza mke wako ni kweli au ni ya kwako wewe mwenyewe?
Yaani ni mtunza, si ni mwenyewe anatembea nao au muone kwenye mitandao ajirusha mpaka product zake zile akifanya anajirusha.
Ina. Yes.
Alikuja mpaka
Sisi tuna familia tunajua. Tunataka tuzungumze nao ambao vishanshuda.
Au waja
Waja wanaojua mengi nafsi zao za chujio chini makapi juu nafaka.
ambao waja wanaweza kaongea.
huwezi kufanya kila kitu ukamridhisha kila mtu.
Yeah.
Ndio.
Unaweza ukafanya kitu ambacho umemridhisha yule mtu ambaye mlengo ulimtakia.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba swala ambalo liliopo ni la kweli. Kwa hamna boshen.
Hamna boshen kama wanavyojua wao.
Hamna bosha.
Okay. Turudi kwenye kazi za kwako sasa ambazo tunazofanya. Ulikuwa ni mtu ambaye unafanya muziki kwa muda mrefu sana na watu maarufu. Je, ishawahi kunufaisha kwa watu hao maarufu unaofanya nao kazi?
Ndio. Hapana, haija kunifanyia kwa sababu unafanya kazi na mtu unamlipa vile anavyotaka, lakini mwisho wa siku kwenye kukusupport haonyeshi support aina yoyote.
Okay. Na ushawahi kufanya labda na wasanii wakubwa maybe kama si kwa ubaya, maybe katika orodha ya wasanii wakubwa ambao umeshawahi kufanya nao kazi?
Wengi sana sana. Nimefanya na wasanii wengi sana.
Zamani tu akiwemo maybe nani?
Nimefanya na Mitego, nimefanya na Stamina, nimefanya na Billnass, nimefanya na Baba Levo, mheshimiwa.
Mheshimiwa sasa hivi.
Nimefanya na kina Tommy Flavour, nimefanya na Chidi, nimefanya na Country Boy.
Okay.
Wasanii ni wengi sana. Nimefanya na Dully Sykes, nimefanya na Chidi Benz.
Okay.
Ndio.
Kweli watu A-list hiyo.
Kweli. Na kati ya wasanii hao ni msanii gani ambaye labda ulifanya nao ukampa hela nyingi kuliko wote?
Wote mimi nimewapa hela nyingi.
Wote. Lakini kuna yule mmoja kazidi.
Alomzidi mwenzie.
Yaani alomzidi mwenzie, yani hapo nani? Kati ya wote, maana wote wataja ni vigogo ujue.
Wakongwe.
Wazito hao. Yupi ambaye ulimpa hela nyingi kuliko wenzie?
Mheshimiwa Baba Levo pia.
Huo si umefanya naye?
Nimsema nimempa hela nyingi.
Hela kubwa kuliko wote.
Hela kubwa.
Nimempa yule, nimempa Billnass pia hela nyingi.
Na Bilnenga.
Ni wengi nimewapa hela nyingi.
Wewe
Na nani huyu mwingine nani? Kontawa pia nimefanya naye pia.
Na Kontawa.
Okay.
Wow.
Unahisi labda ni kitu gani wai unakuta una kile kima unachokitaja kama sasa, kama sisi wafanyakazi, ukitaja kima unachofanya kazi Labda mshahara bosi nipe kiasi fulani, nitafanya kazi yako vizuri, na kwa sababu kitu ambacho ulichokitaja wewe mwenyewe kwenye kinywa chako. Unahisi ni kwa ajili gani? Maybe wanaona watakupeleka mjini zaidi, wanaona maybe labda kuna kitu maybe utawazidi, au unahisi kama kuna kitu gani hao ambao unaona haujai kukulipa na kusupport kwenye kazi zako?
Roho mbaya.
Roho kubwa.
Roho mbaya. Muziki wa Tanzania, asilimia kubwa watu unaofanya nao kazi wanakuwa na kunyenyekea pale wanapokuwa wanataka kitu.
Yes.
Wakishapata kitu wanakuwa sasa hawana time na wewe.
Ndio.
Hawajui kwamba unapokuwa unamsaidia mtu unajenga urafiki, kwamba saa yoyote dakika yoyote ukiwa na matatizo mtu anaweza kukusaidia.
Ndio.
Lakini wengi wanaangalia chini, hawaangalii juu kutakuwaje,
Na wanaangalia tuseme maslahi yao binafsi
Maslahi yao
maslahi yao binafsi.
yani.
binafsi. Hawajui kwamba vitu vinakaa vinakuishi. Mimi natamani kuweza kuzungumza na baadhi ya wasanii. Nataka neno moja tu ambalo kuambia. Neno lolote tu.
Roho mbaya waache.
Ina maana kama umeamua kumsaidia mtu kujitoa.
Kwa sababu yeye mwenyewe kasaidiwa pale alipofika.
Yes.
Kabisa.
Na imani kama sio nguvu za watu yeye asingefika pale.
Asingeweza kufika hapo.
Kufika.
Lakini wamekuwa wana chuki, hawakuonyeshi chuki kutokana na wanataka kwanza wakutumie. Wakishamaliza kukutumia ndo pale wanapokumwaga. Ah, mbona moja posti? Sasa kuposti utakusaidia nini? Tunataka tufanye promotion, nampa hela promotion, hakuna promotion yote anafanya. Ah, bana, ukimpigia simu apokei hivi. Yani kuna sababu nyingi ndogo ndogo zinajengwa pale.
Na ina maana labda katika mnavyokuwa mnakubaliana, labda kuna mikataba yoyote ambayo mnaweka labda kuweza kwamba tukifanya hii kazi labda baada ya hapo pia una promotion, si kuna mikataba au inakuwa labda ukishamlipa tu hela yake tu ile ya kishikaji basi.
Yes. Yeah. Ya kishikaji ile.
Unajua nilijenga uaminifu kwa mtu ambaye nakutana naye, kwa kuwa huyu ni fulani hawezi kufanya kitu chochote cha ajabu.
Ndio. Yeah, unaweza hawezi kunifanyia hivi. Sawa sawa.
Sasa unajikuta upendo wako na uaminifu wako kumjengea yule, yeye ndo anapokutengeneza pale.
Okay.
Okay. Na vipi kwa upande wako wewe kama YJ unaamini labda kiki ndio inaweza kapeleka mtu mbele?
Hapana. Ikiwa bahati yako imefika kwenda mbele, utaenda. Kwa lolote vile linaweza katokea.
Ndio, okay.
Wakati wa Mungu.
Wakati wa Mungu ukifika sahihi, basi chochote kinaweza kikafanyika.
Utatoboa tu.
Okay. Game ya Bongo Flava sasa hivi unaionea wapi? Ukiwa wewe kama umetajia list ya Wakongo ambao umefanya nao. Kwa sasa hivi kuna vijana wanakuja majenzi na wanafanya vizuri sana kwenye engo ya Bongo Flava. Ukiwa kwenye katika miongoni wa Wakongo unaizungumzaje Bongo Flava sasa hivi?
Simkatishi mtu tamaa, kila mtu na bahati yake. Huenda akajaribisha ikawa ndo Mungu kamletea heri, imtolee.
Mtolee.
Ndio.
Lakini mimi binafsi kama ni mtu ambaye ndugu yangu namshauri kwenye muziki aingie, no, siwezi kumshauri. Muziki unahitaji pesa.
Ndio.
Muziki unahitaji ufanye vitu vingi. Sasa wewe huna hivyo vitu, unategemea mtu akusaidie na kwa mtihani sio?
Kwa hiyo ina maana unamaanisha wanapoingia kwenye muziki wajipange, wawe na management ambayo imenyooka na mtu wa kumsupport ambaye wa kutia hela.
Awe na mtu wa kumsupport. Ya kutia hela.
Muziki hela, waambie kabisa. Maana kuna mwingine anakuambia ni positive kweli.
Muziki ni pesa.
Muziki unahitaji hela, promotion ndio hizo.
Maana hata kwenye kuposti nao pia ni mambo ya bando.
Hela ni hela.
Wewe ukiposti mara moja, wewe huwezi kuposti tena. Kwa hiyo ina maana haujamsaidia kitu.
Kweli.
Hujamsaidia kitu, inabidi mtu focus kweli kweli.
Kweli. Awe mtu asawa kufuatilia kweli kweli, kutia hela.
Ma promotion nini?
Promotion, yeah.
Hiyo yake sasa hivi ninachopenda kwa mke wake mdogo, wanafanya promotion. Kama goma lako ili starehe gharama, naona na mke wake yuko chanuo naye sababu ni mtu wa media anajua. Mambo unaona wako kitandani, yuko na ndugu yetu Salabda.
Si mke wake bibi.
Anajiachia kande kitausa kwa jipumua, anajibana amepumua ukweni.
Wanakula raha zao wenyewe. Pambe.
Starehe gharama, tulia tulia, starehe gharama. Hivi mtunzi nani? Wewe umelenga watu wengi mule ndani.
Kuna vitu
Maana mambo mengi mule, starehe gharama. Kwa mwingine anataka starehe tupu. Hano. Hana. Akikaa pale maji kama rejeta. Anasubiri fanya afukuza nzi kama afukuza nani mawimbi ya mkwewe.
Nakwambia. Mambo
Hebu tuambie kwanza kwenye starehe gharama, mtunzi ni nani?
acha.
mchuzi mimi mwenyewe.
Kumbe ina maana unaimba na unatunga pia kumbe.
Na why starehe gharama?
Oh, si tukajua labda unaandikia.
Watu wanajua kuminya jamani somo. Ndio maana wakamwambia tupunguze watu Korosho FC.
Korosho,
Tukipunguza tunaenda. Why starehe gharama?
Nimelenga kwa sababu kuna watu wengi ambao Unafika sehemu anakwambia, "Ah, bwana moja tu bwana, moja tu." Kimaliza kimpa moja akamwambia ana mwenzangu hapo nyuma.
Anaunganisha tena.
Isaanzia.
Kaanza yeye kumbe na mwingine tena. Na mwingine anakuja na mwingine.
Na mwingine tena mwisho wa siku
Isha kutokea nini hiyo? Isha kutokea sana.
naona tu kwenye nini watu wanavyofanyiwa, mimi haijawahi kunitokea.
Kwa hata kwa watu wako wa karibu pia.
Mimi nikikaa sehemu labda tunakunywa, mimi sichukui kinywaji kimoja, nachukua vinywaji vya wenzangu wote, tunakaa tunapiga story kwa sababu napenda kampani.
Ambao kampani yako yani.
Okay. Lakini kwenye hili swala la kusema bwana na kwangu moja ya kuunganisha bea, hiyo haijawahi kukutokea.
Mimi haijawahi kunitokea. Mimi nakuwa si kwa mtu akichukua kachukua tu, no problem.
Wewe unachukua kawaida tu yani.
Kwa kawaida.
Kawaida. Kwa sababu nimejipanga, kwa sababu kuja kufanyaje?
Ila kuna watu umewalenga.
Kuja kunywa.
Okay. Kwa sababu asilimia ya muziki sasa hivi umebadilika, unakuta mtu akiweza kufanya kitu kama hicho somo, unakuta mtu abaki jambo lishe kumtokea. Swala ambalo tunajiuliza waambia wengi, tutaingia na tutaondoka sana somo. Maana somo naona nashangaa wankaza macho, naona umevalia tinted leo hata sikuoni macho.
Ndio. Mimi nipo ready made hapa.
Maana unangu unavyokuja, unavyopokea, yes.
Miwani si unajua macho yangu leo yananiuma udugu wangu, eh?
Utuambie kitu ambacho kilichopo. Watu wanasema kwamba mke wako wa kwanza hujai kumuonesha mitandaoni, yani watu watumfahamu zile fujo fujo kama mke wako wa pili. Ni mtu ambaye sio wa mitandao au imekaje?
Au hapendi?
Yes.
Sio mtu wa mitandao.
Hapendi yeye.
Hapendi.
Hata ukitaka kumposti hataki.
Yeye nikimposti, mbona nilimposti juzi?
Hivi juzi kamposti?
Juzi ilikuwa birthday yake.
Uliandikaje? Uliandikaje ulipomposti? Caption ilikuwaje?
Sisi wa Mbeya hapa uzuri wake tuna
Caption yake
Ishafutika
mambo haya.
ilikuwaje?
sasa.
Maana sio
Ishafutika.
Umeweka status au umeweka view
kapostiwa mtu tu.
Nimeweka status.
once? Status WhatsApp. Mbona hatujaona ndugu yangu?
Nini kwenye Instagram.
Sasa kwa nini hujamweka? Mimi nikajua kamweka moja kwa moja.
What?
Sasa ile sina ya masaa 24 au
Mimi. Umemweka Insta story.
ile Insta story kashatoka huyo.
Sasa ishatoka, mimi nikajua huku.
Ungemgandisha ngaa.
Mimi nikajua huku.
Na kwa hiyo uliandikaje ulipomposti kwani? Uliandikaje?
Nampenda sana mke wangu.
Uliandika hivyo? We.
So mimi tu, kuna swali moja ambalo liko hapa.
Ngoja waje watatujuza kama hiyo status ilipita iliandikwa hivyo au iliwekwa picha tu ikaondoka.
Hebu tu watu waje kweli tutakuja. Uzuri wake chambu chambu haiongopi. Ile Waswahili wanakuja. Hebu tuweke sawa. Wanasemaga Waswahili, Abdul Misambano alimbaga, una moyo utapendaje wawili wakati una moyo mmoja?
Wawili wakati una moyo mmoja.
Somo umeipata hiyo? Hebu tuambie hapo una balance vipi katika hao wawili, yupo unampenda sana?
Maneno kuntu.
Nawapenda wote.
Hapana. Kuna nani aliozidi?
Nashukuru.
Yaani nani kamzidi mwenzie kashikashi?
Si kwa ubaya.
Yaani kuna mtu unajua wanawake wako hivi, kuna kila mtu ana kashikashi zake hapo. Yupo mbe kashikashi zake kidogo ukikaa, ukidogo ukikaa, si unaelewa tena mwanaume bwana.
Chanuo yeye ni mtu wa vurugu, mtu wa makelele makelele.
Ndio.
Yule ni mpole.
Mpole. Hajachachuka yani.
Yaani hapendi mambo ya vurugu vurugu.
Kwa hiyo sasa ndio unamaanisha nini hapo?
Unapenda kwenye upole au unapenda mambo ya kimjini mjini, shengesha shengesha hizi?
Unapenda kashikashi au kwenye shegesha unazipenda au ngoja nimpepee jamani.
Ndio maana nikamwambia kipo kwenye engo maalum, mpepe mpoze kwanza iko.
Unajua wanaume mna tofauti, yani watu wana tofauti. Kuna wanaume wengine wanapenda kashikashi, kuna wanaume wengine wanapenda mdozodozo tu, mtu katulia tu.
Wengine wanataka utulivu wa maji ya dirham ya Dubai.
Sasa wewe kipi ambacho kinachokupa hamsha hamsha kila ukikaa ambush unajisikia raha?
Kwenye kashikashi au kwenye upole?
Tuambie bwana.
Nimejitahidi kumfanya awe mpole na yeye. Kwa hiyo wote wako sawa, kwa maana pia.
Wewe somo umeshaelewa. Tuliosomea Cuba tumeelewa na wanachambu chambu ataelewa. Sisi wengine tuna kwa D2 lazima uelewe.
Ukiwa na D2 lazima uelewe pia.
Kama una D4 hii ni ngumu.
Uelewe.
Ni ngumu kuelewa.
Ngumu sana.
Vipi kuhusu najua haikuhusu lakini ndio upo kwenye huo mfumo. Vipi kuhusu mzazi mwenzie, mke wako mamake yule naye ana mambo mengi sana na Chanuo aliweza kuzungumza mengi sana. Vipi hajawahi kukusumbua kuongea shit yote? Kwa Madebe. Yaani kuambia vitu vyote vya chochote kile ambacho cha kurudisha wewe nyuma na mke wako ambao sasa hivi tukimwona pia ndugu yetu Chanuo na furaha na amani kwenye ndoa yake.
Na uzuri Chanuo amepata sikitu roho inapenda.
Ana grow.
Ndio maana ametulia sasa hivi, lazima matunzo.
Wenyewe anahudumia vizuri. Maana kuna sehemu zingine unafifilishwa hata kibati cha mafuta.
Maana mwingine unaweza ukawapia mke umeolewa na ukaona kopwa vile vile.
Maana kuna kulipa na kukopa.
Ndugu yangu mikopo FC hiyo.
Hebu tuambie
Swali gani sasa?
kuhusu mzazi mwenzie mke wako, vipi hajawahi kukuletea ambush yoyote?
Hajawahi kuletea ambush.
Wala hujui kusikia zozote.
Labda kutukana kutukana vile nini.
Hajawahi kunitukana.
Mnasalimiana vizuri tu.
Hatujawahi kuonana mimi naye.
Ah, hamjawahi kuonana. Lakini wewe hauna kinyongo naye wala nini.
Sasa kwa nini una kinyongo naye? Sina kinyongo naye.
Ah. Si alikuwa na wewe ndio hivyo tena umeichukua naye tamu yake.
Lakini yeye alikuwa hayuko naye mimi wakati namchukua yeye.
Ah, walikuwa tayari washa.
Okay.
Walikuwa tayari washaachana.
Washaachana.
Okay.
Watoto tunalea vizuri kabisa.
Nashukuru Mungu.
Kwa mtu Chanuo unamlea vizuri tu na sasa hivi.
Ana watoto?
Kabisa.
Anakuita anko au baba?
Anaita baba.
Baba.
Hapo safi sana. Hapo umelenga ndugu yangu.
Ah,
Tukiongeza na huyu sasa hivi hivi karibuni, mambo yote yanaenda kama yalivyopangwa.
Mambo yanakuwa rebu rebu.
Yupi yule?
Tukiongeza mtoto na anakuja hivi karibuni kwa Chanuo.
Yajayo yanafurahisha.
Yaje anafurahisha, tusubiri tu hapa tualike.
Inshallah. Timu chambu chambu.
Tuseme inshallah YJ. Mbona inshallah ifanyike?
Inshallah.
Ndio chambu chambu ndio jambo la muhimu.
Hilo ndo jambo zuri.
Hivi hivi Somo ulikuwa na jambo lako hapa kuhusu au nilianzishe kwanza?
Ah, wewe lianzishe tu, mimi nitalimaliza. Tadi si unajua mimi na mambo mengi udugu wangu.
Hii swala kwamba uko na ugomvi na Tin White ni kweli? Vipi, limefikia mwafaka?
Lishaisha.
Limeisha?
Amelimaliza vipi sasa?
Muda mrefu sana tulimaliza. Ni muda la muda sana.
Ah, limeisha kabisa. Kwa hiyo sasa hivi washikaji mkikutana
Limeshaisha. Sasa
Sikia mambo iko pomtee, faranga.
rare.
Mambo ya rare yatuweke sawa.
sawa, muda mrefu sana.
Ilikuwa chanzo ni nini? Kutukumbushia tu.
Nilikuwa na shoot nyimbo. Nyimbo yangu nimeenda kushuti.
Ndio.
Ina muda sana ise. Na muda mrefu sana.
Kwa hiyo tunafukua makaburi ya zamani eh?
Makaburi ya zamani hilo.
Okay.
Karibia miaka 5 rafiki yangu minne.
Sio mbaya kidogo tunachachua chachua.
Ndio maana halisi ya kuweza kujua vitu ambavyo vilitokea.
Ndio maana ukaambiwa chambu chambu.
Chambu chambu, sisi tunachambua chambua.
Tunachambua chambua tu.
Tulikuwa tumeenda kushuti.
Okay.
Nimeenda kushuti nyimbo yangu. Yeye nikawa watu wote nimeshawalipa. Nikamwambia wewe ukitoka hapa njoo nyumbani kwa sababu kuzuri nyumbani kwangu alikuwa anapajua. Akaniambia sawa. Kwa hiyo alipomaliza kushuti hakuweza, yeye alikuwa kashalewa, akaenda nyumbani kwake, kufika kule kwake. Mimi kesho yake nikapata safari ya kusafiri kwenda Dubai. Kwa hiyo nimeenda Dubai nikakaa kama muda wa mwezi mmoja.
Okay.
Nilivyorudi nikakaa kaa, nikaa niko home nimepumzika, niko chumbani. Mara kidogo nasikia mtu kaingia na makelele, nataka pesa yangu. Naambia kile mnadai nadai shilingi ngapi? Anadai 200,000. Sasa 200,000 unapiga kelele hivyo, subiri basi mimi nitakugaia. Akamwambia yaani alikuwa kama ana kitu moyoni. Kwa hiyo alipofika pale akachukua TV yangu pale ukumbini akaipiga na chini. Kwa baada ya kuipiga na chini akachukua gari ambayo nilimnunulia mpya gari, nilimnunulia gari Mark X nyeusi.
Ilikuwa aina gani? Okay.
Baada ya hapo akakimbia. Baada ya kukimbia akaniacha mimi msala. Mke wangu alikuwa analia nini? Nikamwambia basi usio na wasiwasi. Nikapeleka sehemu mke wangu, nikamnunulia TV inchi 100. Baada ya ile kuivunja ilikuwa inchi 65.
Kwa hasira zaidi.
Nikamwekea pale ukumbini, nikaa sasa tonight namtafuta. Akanipigia simu anaomba msamaha nini, nikamwambia basi ameshaisha.
Ukamsamehe.
Sasa ilikuwa mmoja kwa sababu mimi nilikuwa alitakiwa kunifanyia hivyo. Ilikuwa mimi namlea yeye.
Yaani ina maana ilikuwa ni 200,000 tu hiyo hiyo ndio imefanya
Au kuna wengine nyuma pazia?
200,000 kwa sababu yeye kuonekana tu kwenye 200,000 kwa sababu hata yeye mwenyewe akiojua anasema hivyo hivyo.
au kuna mengineyo?
Yeye kuonekana tu hamna.
Mlikuwa hamna vitu vingine labda vya chini ya carpet baina yenu?
Yaani yeye kuonekana tu basi mara moja shughuli imeisha kwenye nyimbo.
Ha, jamani mbona mazito sana?
Kweli. Mimi nataka leo tufungie na Starehe Gharama na tunaipataje?
Starehe Gharama inapatikana YouTube, inapatikana kwenye mitandao mingine yote.
Yeah. Yeah.
Nawapenda sana na nashukuru kupata bahati ya kupata kwenye kikao kama hichi.
Cha Waswahili.
Alhamdulillah.
Cha Waswahili chambu chambu ya Mjini FM hii.
Cha Waswahili.
Tufungie basi na Starehe Gharama kidogo. Huyu mwanamuziki lazima tufungie.
Tupe kidogo.
Hata
Tuamshe kidogo.
Siko sawa wallahi kama
Leo uko sawa.
Sauti.
kwa sababu jana nilikuwa niko kama ulivyokuwa wewe.
Ah, mambo yetu.
Mambo mabotro.
Mabotro.
Jamani, sisi hatuna la ziada.
Ah.
Sisi tunakushukuru sana YJ Kiboko. Sisi dakika zetu 15 lakini zenye nguvu, zenye uzito.
Nashukuru pia.
Zenye ubora, wenye viwango.
Tukutane huko mjini huko.
Tajiri umepoa. Mida yetu. Tajiri tunaye.
Na tunatamba naye.
Shemeji karibu bwana.
Asante sana.
Mimi naitwa Tadi Official kwa uzuri kabisa.
Ni
Tuko na YJ Kiboko, tuko na Rashida.
Wanjara mwenyewe, mtu mwenye namba zangu mjini, namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu.
Nimependa sana kipindi
Tuko na tajiri afu shemshem.
Kabisa. Mida, sasa mida nini somo?
Amesema baadaye hapa tukinini muone kidogo.
Sio mbaya.
Tajiri amepoa.